Yametupiliwa mbali kwa sababu zisizo za msingi za upande wa majaji wenyewe. Kwa hiyo kama majaji wangekuwa wanasimamia haki, wangekuwa wanasimamia sheria, sehemu kubwa ya mapingamizi tungeyashinda. Hii kesi isingefikia hata hatua ya kufikia kwenye hatua ya kesi ya kujibu. Hii kesi ilipaswa mahakama iondoe mahakamani mapema sana kwenye mapingamizi. Sasa ninachotaka kuambia John na wengine ni kwamba mapingamizi yale yote yaliyotupiliwa mbali, kwa sababu yalikuwa ni mapingamizi ya awali, interlocutory order, hauwezi kuyakatia rufaa. Tumefungwa kuyakatia rufaa kwa sasa, lakini mbele ya safari, baada ya kesi hii kumalizika, mapingamizi hayo tutayakatia rufaa ili yaondoke kwenye kumbukumbu ya vitabu vya haki katika nchi yetu, yasitumike kwa hukumu wengine na yasitumike kuathiri wengine. Kwa tuna imani na jopo la mawakili wetu na tunasonga mbele pamoja na jopo hilo, na jopo hilo ndilo ambalo litaendelea kuivua nguo mahakamani Jamhuri kwamba kesi hii imejaa uongo, kesi hii ni ya michongo. Umeuliza kwamba mara kadhaa tumemtaka rais aondoe kesi na kwamba serikali imekuwa ikijiamini kwamba tusubiri mahakama. Kwanza tunataka rais, na tunatoa mwito kwake mara zote kwamba kesi hii haijafunguliwa na mahakama. Kesi hii imefunguliwa na serikali na jamhuri. Kwa maana yake ni Rais Samia, serikali yake ndio iliyofungua kesi hii kupitia DPP, mwendesha mashtaka. Kwa kuwa sheria zetu zimempa mamlaka mwendesha mashtaka wakati wowote ule wa kuiondoa kesi kwa kuwasilisha hati ya kutoendelea na mashtaka, certificate of nolle prosequi, wamekwisha ona waziwazi baada ya mashahidi 13 wamefikia hatua jamhuri katika orodha ya mashahidi 24 mpaka mashahidi wengine wameingia mitini, akiwemo aliyekuwa DCI Boaz ambaye ndio mlalamikaji mkuu. Yaani kwa Boaz tu kuingia mitini ilitosha jaji leo aseme kama serikali ilishaleta ushahidi huu na vielelezo hivi, lakini mashahidi wenyewe wamekimbia, hapa hakuna kesi ya kujibu, angeidismiss. Sasa kwa sababu haya mambo yanafanyika wazi, tunarudia tena kutoa mwito kwa rais, kwa mamlaka ya DPP, bila kuingilia uhuru wa kikatiba wa DPP, kesi hii iondolewe. Maana yake ni nini? Kama Mheshimiwa Rais Samia akiamua kurekebisha kasoro, nimesikiliza mahojiano yake na BW ya juzi ambayo yanatofautiana kidogo na mahojiano yake na BBC. Kwenye BBC alitoa hukumu kwamba wenzake Mbowe wamekwisha fungwa, wanatumikia vifungo. Mbowe alikimbia nchi kwa sababu ya tuhuma za ugaidi, aliizungumzia kesi na akatoa hukumu. Sasa anasema siizungumzii kesi kwa sababu jambo liko mahakamani. Kwa kuwa alishakosea mwanzoni, iwe ni kwa kupotoshwa au kwa sababu nyingine yoyote, bado anao nafasi ya kurekebisha kasoro aliyoisababisha kwa kuelekeza, kwa kuhakikisha kwamba kesi hii inafutwa. Kwa hiyo bado tutatoa mwito kwa Rais John. Tutarudia tena kutoa mwito kwa rais. Tutarudia tena kutoa mwito kwa DPP. Kwa sababu kuendelea kuisikiliza hii kesi, sisi tuko tayari, kama nilivyosema, tuna pumzi ya hiyo marathon. Lakini hii pumzi yetu tulionayo ni kwa gharama za kodi za wananchi, za majaji, waendesha mashtaka wa serikali, posho wanazolipwa kila siku, ni kwa gharama ya Mbowe na wenzake kuwa ndani na familia zao kukosa wenzi wao na wazazi wao. Kunayo namna, kama serikali hii inaheshimu utu, haki, kunayo namna ya kuipunguza hii marathon ya haki kwa DPP tarehe 4 mwezi Machi kwenda mahakamani kuwasilisha certificate of nolle prosequi, kesi inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo haya ya rais bado tutaendelea kumtaka na kutoa mwito kwake, kwa sababu kauli zake Mimi naamini mpaka leo ndizo zinazoleta kigugumizi kwa majaji wanaohusika na hii kesi. Sasa bila kurekebisha hilo, vigugumizi vitaendelea tu kwenye mahakama zetu hizi. Vigugumizi vitaendelea. Kwa hiyo kuna namna ya kukomesha hivi vigugumizi. Anayo hayo mamlaka. Naamini alipo nje ya nchi anasikia, na naamini atatumia mamlaka yake, na naamini na DPP naye anasikia. Sasa umezungumza kwamba kama jambo la tatu kwamba kwa nini wengine wanasema kwa nini tusipige magoti, tusiretreat, tukataka tu mwenyekiti atoke, alafu pamoja na kuwa umma unajua hana makosa atoke. Ninachokisema ni no retreat, no surrender. Tupige magoti ili waseme kwamba chama hiki kinapangaga njama za ugaidi, chama hiki ni cha kigaidi, ila tulioonea msamaha, tulioonea huruma. Tunataka haki, hatutaki huruma. Kwa hiyo kama haki hiyo tutaipata kwa yeye kuondoa kesi mahakamani, DPP kuwasilisha certificate of nolle prosequi, sawa. Kama haki hii tutaipata kwa Mbowe na wenzake kujitetea na kuwasilisha ushahidi wote, hatimaye jaji aone hana hatia, tuko tayari kwa hiyo safari na tutasafiri na tutafika. Nataka kusema hivi, sisi Chadema toka tarehe 17 mwezi Machi 2021, Mwenyezi Mungu alipofungua ukurasa mpya katika nchi yetu na Mwenyezi Mungu alipomtwaa Rais Magufuli, Rais Samia alipoingia madarakani, Mwenyekiti Mbowe alikuwa kiongozi wa kwanza kumwandikia barua rais kuomba mazungumzo, na rais akajibu Aprili 16 kukubali kufanya mazungumzo na Chadema. Sisi ni waumini wa mazungumzo. Kwa maneno mengine, kwa kuwa sisi ni waumini wa mazungumzo, mazungumzo aliyoyafanya makamu mwenyekiti wetu na aliyekuwa mgombea wetu wa urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ni mazungumzo ya chama. Lakini tutazungumza, na tunaozungumza nao tunawataka wakati wote waweke unafiki pembeni, wasimamie ukweli na haki katika mazungumzo. Lakini kushiriki kwetu mazungumzo, na milango yetu iko wazi kuendelea na mazungumzo, hakutuzuii kuendelea na mapambano kwa njia nyingine za kidemokrasia. Lakini tutashiriki mazungumzo wakati wote tunapoona mazungumzo yanaleta matokeo. Mimi imani yangu na matumaini yangu kwamba pamoja na huu upepo mbaya uliopita leo tarehe 18 mwezi Februari, rais akirejea Tanzania bado atatimiza ahadi yake aliyoitoa bungeni na aliyoitoa kwa barua kwetu kwamba atafanya mazungumzo nasi. Tunasubiri kuendelea na mazungumzo awamu ya pili mpaka kieleweke. Kwa tutazungumza, lakini kuzungumza hakutatuzuia vile vile kuendelea na mapambano. Mmesikia Rais Samia akisema yeye ni kiongozi wa CCM akizungumza na DW. Kwa hiyo anaweza kuzungumza na Lissu au na yoyote, lakini bado yeye ni kiongozi wa CCM. Ni vyema umma ukajua kwamba linapokuja swala la kutishia kujiandaa kuiondoa CCM madarakani, Chadema ndio tishio kubwa kwa CCM kuwepo madarakani. Katika mazingira hayo ni rahisi sana kwa watawala kujidanganya kwamba tukiendelea kumshikilia Mbowe tunazidi kuichelewesha Chadema kwenye safari ya kujiandaa kuiondoa Mnajidanganya. Na hayo mtayafanya sio tu kwa maneno, kwa matendo, kwa kuendeleza kazi za chama kila mahali katika kipindi hiki ambacho mwenyekiti yuko ndani. Hatutaacha mapambano mahakamani. Na tunashukuru Watetezi TV, na nyinyi mmekuwa mstari wa mbele mahakamani na wenzenu wengine mmekuwa mstari wa mbele mahakamani. Pumzi bado tunayo. Mawakili wetu wana pumzi, mashahidi wetu wana pumzi, tutaendelea. Tutaendelea. Na wanachama naamini mna pumzi, si ndio? Mna pumzi, si ndio? Mna pumzi, si ndio? Na ya ziada, si ndio? Kwa sababu tuna pumzi, tutaendelea mapambano mahakamani, lakini vile vile tutaendelea mapambano nje ya mahakama kwa njia zote za mazungumzo, za mikutano, za makongamano, za mitandao, kila yote haya. Lakini ambacho nawasisitiza ndugu zangu wakati wote viongozi wa Chadema, wakati tunaendelea na mapambano ya kumtoa mwenyekiti ndani, tukumbuke lengo la kumkamata na kumweka mwenyekiti ndani ni kupunguza kasi ya mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tafsiri yake ni nini? Maamuzi kama haya ya leo yanafanyika kutufanya tuendelee kufikiri kuhusu Mbowe sio gaidi peke yake, Free Mbowe peke yake. Sisi lazima tuwaonyeshe kwa vitendo, kwa sababu pumzi tunayo. Tunaendelea kusema Mbowe sio gaidi, free Freeman Mbowe, lakini wakati huo tunasema katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, Chadema Digital, katiba mpya mpaka kieleweke. Asanteni sana, nawashukuru sana wanahabari, naomba tuwaruhusu nyinyi muende ili sasa tubaki wenyewe. Asante.